Tunachohitaji sisi lazima kuwe na win-win situation. Mkulima anufaike, mfanyabiashara anufaike. Sisi hatutaki kuona mtu yoyote anaathirika katika hapo, kwa sababu wote ni wadau wetu, lazima tuwasimamie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hizi AMCOS bado changamoto zipo, lakini mimi niliona mwaka huu tusianze kufumua haya sana, yatatusumbua. Nikasema kwa sababu tunaenda kubadilisha sera yetu ya kilimo, tunaenda kutunga sheria ya kilimo mwaka huu. Kwa hiyo mambo mengine haya yote tutayaweka kwenye sera, namna tunavyotakiwa kusimamia kilimo chetu na mazao yetu kwa ujumla, ambayo italeta mabadiliko yote makubwa katika maeneo mengi. Kwa hiyo nikasema mwaka huu ngoja kwanza tuendelee kuvuka, tunachechemea hata kama kuna matatizo, kuna changamoto, lakini angalau tuendelee kurekebisha kidogo kidogo, lakini tuvuke. Hilo tumeliweka hivyo. Kwa hiyo tumeweka hivyo. Sasa mfumo wa fedha zile za kupeleka kwenye AMCOS wanapelekewa chama cha ushirika, bado sijaweza kuwa na solution. Maanake nimeambiwa watu wa mikoa hii hawana akaunti na hawataki akaunti. Ndio nilichoambiwa. Maana kule kusini mimi nilazimisha kila mtu awe na akaunti. Kwa hiyo hela yake akiuza tunamuingiza kwenye akaunti. Huku nimeambiwa eti hamwezi kutumia akaunti. Sasa inawezekana hayo maneno yanasema mitaani au na mtu mmoja kwa interest zake. Haya mimi nafikiri lazima tuyafanyie kazi vizuri ili tuje na utaratibu utakayomhakikishia mkulima kupata hela yake kwa wakati, lakini kwa usalama. Hilo ni swala ambalo naamini kwamba litakuwa ni la msingi sana. Huu mfumo wa AMCOS, chama cha ushirika, makato, na hapa kulikuwa na swala ambalo nilikataa. Kuna swala mnaita la kusindikiza, si ndio? Swala la kusindikiza, ukweli kabisa kwangu mimi haliniingii akilini. Haliniingii na sikubaliani nalo. Kwa nini? Tunapouza na unaponunua lazima kuwe na point tunapokutana. Point ya tunapokutana kuuziana ni wapi? Kama tunakutana hapa, huyu anauza na wewe unanunua, that's the point of sale. Na wewe ukinunua unachukua mzigo wake, na mimi nikiuza hapo nimemaliza kazi yangu. Lakini hili swala la kuniambia eti tunauziana hapa, alafu huyu wa AMCOS anatakiwa tena chukue huo mzigo asindikize mpaka kiwandani, alafu kule kiwandani wanaenda kupima kilo upya, alafu wanasema umeona zimeshuka, si zilikuwa 10 kule, hapa ni 8. Wao kawaambia na wenzako ni 8. Sasa huo ni uwezi ambao mimi siko tayari kwa hilo. Kwa hiyo hilo nimelikataa. Na nilipokataa wanunuzi wamekuja 6, wamenifuata Dodoma, akiwemo mwenyekiti na mwenyekiti wa ushirika na nani, wakaja wakaniambia bwana, hii ita frustrate zao na nini, kuwe na usindikizaji. Mimi sijui kuna interest gani ya usindikizaji. Mimi nilishakataa. Wakaniambia kwamba wanataka wasindikize. Nikaambia okay, ili msije mkasema Waziri Hasunga amefrustrate hili zao, mnataka msindikizaji. Kama mnaenda kusindikiza, tukubaliane masharti mawili. La kwanza nikasema, kwanza kilo zitakazopimwa pale kwenye AMCOS ndio hizo hizo, haziendi kubadilika huko kwenye kiwanda, kwa sababu kilo ni hiyo hiyo na mizani hiyo hiyo na imehakikiwa. Sasa huwezi kuniambia hapa kwenye AMCOS imesoma hivi, kule imesoma vingine. Hilo halipo. Tukikubaliana hilo sina tatizo. La pili, kale kamchango sijui kanaenda kwenye AMCOS sijui union, kasiguswe kwenye usindikizaji. Wakaniambia kwamba wanunuzi wako tayari kulipia shilingi 500 zaidi ya ile inayotakiwa kwenye ile 33 ili wasindikiziwe mzigo wao, kwa sababu hawakujiandaa, hawakuwa na watu wa kuwasaidia kusafirisha mzigo. Nikaambia kama wao wenyewe watatoa hiyo 500, shilingi 100, shilingi 5 ya nyongeza kwa ajili ya kusindikiziwa kwa sababu hawana watu wa kuwasimamia, hilo nitakubali, maadamu isimuathiri mkulima na isiathiri msimamo wa AMCOS. Hivyo ndivyo nilivyoiweka, na sasa hivi naamini ndivyo lilivyo. Kama mambo yako tofauti huku, maana nimeenda Meatu pale nimekuta wanasema ni tofauti, wanasema usindikizaji inabidi chukuliwe tena ile hela ya AMCOS. Sio hicho, hatukukubaliana hicho. Kama ni hivyo nitafuta, taambia hakuna usindikizi.